Mambo vipi? Natumai mambo yako yanakwenda poa kabisa. Karibu kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yetu, sehemu pekee inayokupatia update mbalimbali kuhusiana na mambo yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, especially master wetu ama wale watu maarufu wanaozungumziwa mara kwa mara kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa issue ni nyingi sana. Well, lakini issue kubwa ambayo imenisogeza hapa ama jambo ambalo limenileta hapa kwa ajili ya kushirikisha ama kukujuza ni jambo kuhusiana na Zari the Boss Lady bana. Kuna kitu amekifanya huko mtandaoni mpaka watu wamebaki midomo wazi. Ah, kumbe vile ambavyo tulikuwa tunafikiria sivyo ulivyo Zari. Unajua watu wengi sana wanafikiria kwamba Zari the Boss Lady anajibebisha sana kwa Diamond Platnumz, na ndio maana mambo yao sasa hivi kila kukicha yanazidi kuwa hot, yanazidi kuwa moto. Yani watu wanasema kwamba huenda kuna vitu vingine Zari huwa anajiongeza zaidi ili kuweza kumkamata zaidi Diamond, yani kumpagawisha zaidi Diamond, ili kama ana plani za kudate na wadada wengine basi abadili maamuzi na arudi kwa baby mama wake huyo wa kwanza. Watu wengi fikra zao ndo ziko hivi. Yani sasa kupitia hili huenda Zari akawa amewajibu wale wote ambao huwa wanahisi vitu kama hivi kwake yeye Zari, wakati sio vitu ambavyo ni vyake kabisa. Yani sio mtu wa type hiyo wala sio mtu wa design hiyo. Sasa kupitia Instagram ya Idris Sultani, kama unavyomfahamu mchekeshaji maarufu huyu, lakini pia ni mtu ambaye utani wake sometimes huwa ni mzuri, lakini muda mwingine unakuwa yani ni wa kupitiliza zaidi, unajua eh? Na ndio maana hata juzi kati hivi alikumbwa na kesi fulani hivi, ilikuwa ni habari kubwa zaidi kwa sababu alipelekwa mpaka mahakamani, ilikuwa bado kidogo tu aishie kabisa kifungoni, sema ndio hivyo kwa sababu ya hivi hivi vitu. Sasa hivi amerudi tena katika kazi zake kama kawaida, na hatimaye sasa hivi amemvaa Zari. Unajua mimi mpaka nashangaa kwamba hivi Idris Utani na Zari utani umeanza lini? Mbona sijai kuonaga kama wana ukaribu kiasi hiki mpaka leo hii awe amtanie Zari kiasi hiki, na kwa mambo kama haya mpaka Zari akajibu. Bana, sasa ukitaka kujua ni kitu gani hiki ambacho nahitaji kukizungumza hapa ama ni kitu jambo gani ambalo nimekuja nalo kwa ajili ya kukujuza, basi kana mimi mwanzo mwisho. Lakini sasa hivi nikukumbushe tu, kama haujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbali utakutana alama ya kengele, pia utaibofya. Update mbalimbali utaweza kuzipata kwa urahisi zaidi na kwa ulaini zaidi endapo ukifanya hayo niliyokuelekeza. Endelea kuonyesha support yako kwetu kwa ku like, share na vitu vingine kama hivyo. Sasa bana, kupitia Instagram page ya Idris Sultani aliposti conversation fulani hivi za mtu fulani na ex wake. Yani hapa ameseviwa my ex, yani ni huyu mwanamume sasa kamsave baby mama wake ambaye alizaa naye, kamsave kwa jina la my ex, unajua maana ya ex. Then conversation zinasema kwamba jamaa alianza kumtext huyu mwanamke akamwambia hey, ile mwenzie akamjibu akamwambia hey sasa long time, yes. Then huyu mwanamume huyu jamaa akamjibu akamwambia sure, how are you and my kids, yani sure, hey, vipi wewe na mtoto wangu, unaona. Nanilia huyu baby mama huyu mwanamke sasa akamwambia oh, we are doing fine, she missed you Bambi, always asking me where his daddy, yani kwamba tunaendelea vizuri lakini amekumisi zaidi na mara kwa mara amekuwa akiniuliza baba yuko wapi. Aha, then jamaa akajibu akamwambia I know, can you please send me her picture Mulebeko? Akamwambia nafahamu, sasa unaweza kunitumia picha yake please ili niweze kumuona mtoto wangu. Sasa bidada iko kitu alichokituma yani katuma picha pale pamoja na huyo mtoto, lakini ukiangalia ni picha ile ya mitego mitego, yani vile alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, yani huyo mdada na kweli amejaliwa. Sasa pale hata huyo mtoto mwenyewe aliyemtuma haonekani vizuri, yani zaidi anaonekana yeye ndo kajaa, mtoto anaonekana kwa mbali kiasi kwamba hata ukizoom vipi lazima tu atazumika huyu mdada na huo mkao wake aliokaa, lakini pamoja na muonekano wake jinsi ulivyo wa kutamanisha, unaona. Then akaandika you remember those pink shoes you bought her, yani kwamba unakumbuka hivi viatu vya pinki ambavyo uliwahi kumnunulia. Yani ile ili mradi tu hata viatu vyenyewe yani havionekani vizuri, unaona tu pinki kwa mbali, yani hata hauwezi kuviona vizuri, mtoto mwenyewe haonekani vizuri. Kwa yani amefanya hivi makusudi akijua kwamba Yani hapa lazima tu ataniona mimi zaidi na labda na kurudisha vile na tukapasha viporo, au huenda huyu mwanamke bado anamhitaji zaidi yule mwanamume ila hana namna, na ndio maana ameamua kumnanilia kumwambia hivi, kwa sababu anajua wanaume sometimes huwa ni wadhaifu wa vitu kama hivi. Unajua, kwa ukijibebisha hivi tu kidogo kashaingia kwenye line. So jamaa akapagawa akasema can I see you tomorrow, yani kwamba naweza nikakuona kesho, yani mada tena ya kuhusu mtoto na picha ya mtoto wala hakuna. Kuna mwingine labda angemwambia ah, mbona simuoni vizuri mtoto wangu hapo, hebu nitumie picha ya mtoto peke yake. Like kama angekuwa ni nini, yani yule konki kabisa kwamba anajua nini anachokifanya, lakini huyu akabadilisha mada kabisa, yani tayari kashapagawa, akasema can I see you, yani naweza nikakuona kesho, can I see you tomorrow. Umeona, sijui kilichoendelea kwamba bidada alimjibu nini, lakini nahisi alifurahi kwa sababu ndicho alichokitaka. Sasa kupitia hizo conversation hapo za ex za huyo mwanamume na za huyo jamaa na bibi mama wake Idris Sultani akamtagi Zari pale, akaandika michezo ya Zari, yani kwamba hii ndio michezo ya Zari kwa Diamond Platnumz pale anapomwambia naomba unitumie picha ya mtoto, huenda anamtumia na picha hizi kama hizi ili kumtamanisha zaidi na kutaka labda arudi kwake kwa namna moja ama nyingine, na hivi ndivyo watu wengi naamini wanavyofikiria. Sasa Zari akamjibu pale, lakini kwa kucheka, ina maana hakumind kihivyo, na hapa ndipo nilipojua huyu hawa huenda wana utani, na anajua kabisa kwamba Idris most of the time huwa ni mtu wa jokes jokes tu, kwa hata ukimind unaumia mwenyewe, unajua. Zari akajibu akamwambia Idris Sultani, uliza Baba T, I am corporate babe mama, yani ni kwamba muulize mwenyewe Baba Tifa ama muulize mwenyewe Diamond ya unajua mimi ni I am corporate baby mama, yani ni mtu ambaye na deal zaidi na mambo yangu, yani mama wa kiofficial zaidi, sio kama unavyonifikiria au sio kama huyo. Nikiambiwa nifanye kitu hiki basi nafanya hiko kitu hiko hiko hiko, wala sichanganyi mada. Yani ni mama ambaye anajua majukumu yake kisawasawa, wala hababaishwi na vitu vingine. Unajua, yani kwamba nikiambiwa nitume picha za watoto basi natuma picha za watoto tu, wala mimi siwezi nikaonekana hapo na vitu vingine kama hivyo. Sasa kupitia ile watu wakajiuliza kwamba hivi Zari ni kweli? Lakini ile mimi nahisi ni jibu kwa wote ambao walikuwa wanamuhisi Zari huenda ni mtu wa aina hii, kwamba akiambiwa atume picha za watoto, kwa sababu ukaribu ama usawa ulioko kati ya Diamond na Zari sasa hivi ni mkubwa zaidi, japokuwa wenyewe wanasema ukaribu uliokuwepo hapa ni kwa sababu ya watoto, lakini ndio hivyo, mara kwa mara unakuta familia huko ya Diamond wanawaposti sana wale watoto Tiffah na Nillan, na moja kwa moja picha huwa zinatoka kwa Zari the Boss Lady, na mawasiliano huwa yanafanyika kama kawaida. Wengine wanajiuliza hivi hawa huwa wanaongea nini zaidi mpaka mtu kununuliwa gari juzi, unaona kile ndio kikawapagawisha watu zaidi kwamba ni sawa ameongezewa hela, lakini hiyo hela, hiyo gari ni ya gharama sana. Ina maana hata kama kuongezewa, ina maana Diamond ametoa hela nyingi sana na vitu vingine kama hivyo. Kwa watu walizidi kupagawa na kuona kabisa kwamba kuna mapenzi ambayo au labda kuna vitu ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia, lakini hapa Zari ametuthibitishia kwamba hivyo yani yeye si mtu wa aina hiyo. Ukaribu ulioko kati yeye na Diamond kwa maana nyingine ni wa watoto tu. Kwa hiyo hawezi akaomba picha ya watoto alafu akatuma picha yake yeye, yani sana sana akaonekana yeye, na ndio maana hata picha tunazoziona kwa Diamond tunaziona ni picha za Tiffah tu na Nillan, picha tunazoziona kwa Mama Dangote tunaziona tu ni picha za watoto, yani za wajukuu zake za Tiffah na Nillan. Hatuwezi kumuona Zari, labda tu kipindi kile kuna ile ya karantini alinanilia Diamond Platnumz aliposti akiwemo na Zari mule anacheza na watoto wake, ndio watu wakawa wanajiuliza ina maana mshaanza kutumiana hadi picha za Zari. I mean Zari ushaanza kumtumia hadi picha zako Diamond, kwa nini usimtumie za watoto? Unaona issue ilikuwa kubwa sana, lakini ndio hivyo bana. Zari amesema kwamba hebu jaribuni kumuuliza huyo Baba T, yeye mwenyewe anamuita Baba T. Muulizeni huyo Baba Tiffah kama mimi niko mtu wa aina hiyo. Mimi sio mtu wa hiyo, yani wa hivyo, yani mimi ni official baby mama, yani ni mtu ambaye huwa anafanya mambo yangu kwa uzuri zaidi, wala si babaisho wala siumbishi na vitu kama hivyo, kwa sababu ni mtu ambaye amesha move on na anajielewa, kama pesa anazo, kama ni nini chochote anachokitaka anaweza kukinanilia, anaweza kukipata. Sasa mambo mengine ya nini? Unaona? Na Zari mwenyewe alishawahi kusema kwamba ni muda mrefu sana haja, yani ni kwamba kwa sasa hivi ni kama yuko single, yani hata kukutana na mwanamume hajakutana naye hivi, yani hajakutana naye muda mrefu sana tangu alivyo achana labda na yule alikuwa anaita King Bae, kwa sababu wale ni sawa, ni kweli kabisa walikuwa kwenye mahusiano, sema walishindwana, yani yule mwanaume akaona siwezi ku afford hapa, bora hata niondoke. Unaona? Kwa hiyo Ndio hivyo kwao, mbali na kwao, yani haijalishi kwamba Zari yuko single au hajakutana na mwanaume muda mrefu kiasi gani, lakini bado hababaishwi na huyu Diamond Platnumz kwamba yani ajibebishe zaidi ama afanye vile kujipendekeza zaidi ama kufanya nini, unajua, ili tu kumrudisha Diamond. Sio mtu aina hiyo, na hapa ametuthibitishia zaidi. Sijui kwako umelionaje hilo, sijui umefikiria vile ambavyo mimi nimefikiria ama ni vipi? Basi mtazamo wako ama maoni yako uta drop hapo kwenye upande wa comment section, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.